Naam, karibu basi tukupashe tulokuandalia nikiwa na mwenzangu upande wa pili Wilson Mushora, na tunaanza na taarifa kwamba kulikuwa na kizaazaa hii leo nje ya makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC, huku polisi wa kukabiliana na ghasia wakilazimika kuwatawanya wafuasi wa gavana Sonko kwa kutumia vitoa machozi alipofika kuandikisha taarifa. Sonko alitakiwa kuandikisha taarifa kuhusiana na madai ya habari ghushi kumhusu alipotaka kuwania kiti cha ugavana mwaka 2017. Hata hivyo, Sonko amekana kwamba hakuhusishwa miaka 20 iliyopita na kwamba kinachoshuhudiwa kwa sasa ni njama ya kumng'atua mamlakani, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Elphas Lagat.
Wingu la vitoza machozi, makabiliano makali ndio taswira iliyokuwa katika ofisi za EACC kuanzia mwendo wa saa 3 asubuhi.
We want to confirm to this nation as the human right of this country.
Wafuasi wa gavana Mike Sonko wakifika asubuhi na mapema kudhihirisha kumuunga mkono Sonko ambaye kwa mara nyingine tena aliagizwa kufika mbele ya tume ya EACC.
Tumechoka na hii siasa ya pesa nane. Tunataka vitengo yote iachilie Gavana Sonko afanye kazi yake.
Mwendo wa saa 6 mchana, Sonko na wasaidizi wake waliwasili. Msukosuko ukaibuka pale ambapo maafisa wa polisi walisisitiza Sonko aingie peke yake. Makabiliano yakaibuka tena, kupelekea watu zaidi ya 10 kukamatwa na kulazimishwa kuabiri lori ya polisi. Gavana Sonko alikabiliwa na maswali kuhusiana na taarifa aliyotoa mwezi Machi mwaka 2017 alipowania kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi. EACC ilikuwa na ripoti kuwa Sonko alitoa taarifa gushi akisema kuwa licha ya kufungwa jela miaka 20 iliyopita hakuwahi hukumiwa.
I have never been convicted. I was sentenced in 1997 for 3 months, I mean 4 months in 1997. Yeah. Now, baadaye the same sentence was quashed by the High Court.
Gavana Sonko aidha alilaumu tume ya EACC akidai kuwa inatumika na baadhi ya maafisa wa nyadhifa za juu kwenye tume hiyo katika njama za kumng'atua kama gavana wa Nairobi.
I was cleared to vie in 2010, 2013 and 2017. And the same declaration form in 2013 ililetwa hapa.
How do you want him to work? Do you want him to work from the clouds? So this office should be an independent office and should not be used, should not be misused, and should not be abused.
Si mara ya kwanza Sonko kuagizwa kujibu maswali na maafisa wa EACC. Mnamo mwezi Septemba alituhumiwa kwa madai ya ufisadi kwenye utoaji wa kandarasi ya uzoaji taka jijini Nairobi. Ila Sonko anajitetea kuwa masaibu yake yanatokana na kusimama kidete na kupigana vita na maafisa wakuu serikalini, haswa katika tume ya kupambana na ufisadi EACC. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.